Mbona umevaa black?
Na msiba.
Alafu huku una Blue Monday.
Na msiba.
Kwa nani tena? Msiba mara nyingi unakuwa uji kazini.
Kitendo cha Chama kuondoka, kusaini Yanga, kutangazwa Yanga, kimenifanya niwe kama na msiba.
Ah, pole sana.
Ameacha memories nyingi. Najua Simba mpaka sasa hivi wanapambana kumbakisha Chama, hilo hujui.
Mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na ndio maana Simba hawajatoa thank you.
Sasa kasha saini.
Hayo tutakutana baadaye nitakueleza.
Pole legend.
Na achilia hilo msiba wa blaza wangu Yusuf Manji.
Ya Manchi. Se.
Very sad story.
Sana.
Unajua kuna bahati mbaya nyingine kwamba Tanzania kwa sasa kuna timu kubwa moja tu hivi karibuni, yes, ambayo inajitengeneza.
Moja.
Hili ndio tatizo kubwa ambalo linakuja kuukumba mpira wetu. Mpira wetu ili ukue unahitaji kuwa na timu kubwa nyingi.
Ya, ndo ushindani huo.
Lakini as we speak, kimtazamo Tanzania tuna timu kubwa moja tu. Kwa hiyo lazima tupambane tuongeze timu kubwa nyingi za kuweza kushindana uwanjani na nje ya uwanja. Tukipata timu nyingi
Naleta mchechemuzi kwenye mpira.
itachechemua mpira.
Yeah, ukibaki peke yako hiyo haiji.
Lakini kwa sasa Tanzania, nadhani ni ndoto ya kila mchezaji Tanzania kucheza Young Africans.
Ala.
As we speak, ndoto ya kila mchezaji wa mpira aliyoko Tanzania kucheza Young Africans. Inabidi tusogee hapo, tutanue, tuongeze, tuwe na timu kubwa nyingi kwenye nchi yetu. Kitendo cha kuwa na timu kubwa moja kwa kweli kuna namna inauumiza mpira wetu.
Nimekuhuzunisha sana.
Tukutane kule
Auende kwenye kwenye 18.
kwenye miguu 18.
Leo ni Chama Day. So tukasema alichokifanya Chama ni sawa na kumwacha mke alafu akaolewa na rafiki yako.
Mifano gani sasa hiyo?
Ah, sikaenda Yanga.
Kwani wamemwacha? Hivi tunavyozungumza, imagine mchezaji mkataba umeisha na hakuna thank you.
So si mkataba umeisha.
Na kuna wachezaji walikuwa na mikataba wamepewa thank you. Ninavyokuambia Simba mpaka sasa hivi wanapambana kuhusu Chama, lakini wanapambana bila mapanga. Bila mapanga, bila nguvu.
Sasa tulioandamana inakuwaje?
Kwa sababu Yanga washawahi, wamemsaini Chama. Wamemtangaza Chama siku moja baada ya Chama kumaliza mkataba wake Simba. Ninachosikia Simba wanahisi kama vile wanaweza wakarudishia Yanga pesa alafu wakafanya nao maongezi kwamba bwana sasa tuachieni huyu mchezaji.
Kwani walikuwa wapi siku zote?
Simba hawana msimamo kuhusu Chama.
Asante.
Na hii nataka Oscar, Chama aliyokufungiwa pale
Yes. Ndio.
anatusumbua sana, anatusumbua sana, anatusumbua sana, anatusumbua sana. Kuelekea mwishoni mwa msimu, kuna msimu Chama aliextend mkataba wa miaka miwili, aliextend March, mkataba wake ulikuwa unaisha mwezi wa 6.
Nataka staki.
This season kwa nini umefika mpaka mwisho? Kwa sababu hawakuwa na msimamo. Viongozi wengi walikuwa hawamtaki Chama, wachache mioyo imesita. Na baada ya kugundua kwamba Yanga wafanye masiara kuhusu Chama, wakasema sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna Chama kuondoka Simba, hilo linawezekana. Sisi bado tunayumba yumba. Alafu kuna yeye kwenda Yanga, Yanga ambayo imesimama vizuri. Alafu bado akaongeze nguvu kule katika ile flow ya Yanga. Hiyo ndo dakika za mwisho viongozi wa Simba wakasema tutaeleweka vipi kwa wanachama na mashabiki.
Kwa hiyo sasa Edo, issue ni Chama kwenda Yanga au ni Chama kuondoka Simba?
Issue sasa hivi zimekuwa zote mbili. Mwanzoni ingekuwa anaondoka anaenda Kaizer Chiefs au Al Hilal, tusingekuwa na shida sana.
Hamna shida.
Lakini anaondoka alafu anakwenda Yanga.
Yanga hii.
Alafu Yanga ni imara tayari. Hao mashabiki hawa tutawaambia nini? Kwanza tunavunja morali ya timu. Tunaanza kuvunja kwanza morali ya Simba Day. Alafu tunavunja morali ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo hapa sasa hivi ninavyokuambia, pamoja na kwamba Chama ametangazwa, pamoja na kwamba nini hawajaweka thank you.
Edo,
Hey.
Simba ni kubwa kuliko Chama.
Na.
Wamwache Chama, Chama aende. Chama ni mchezaji mzuri na amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini Simba ni kubwa kuliko Chama. Simba ni kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote. Wako wachezaji wengi sana wamewahi kugusa mioyo ya mashabiki na wapenzi wa Simba, na kuna nyakati waliwahi kuondoka ndani ya Simba, Wakiwa tena kwenye prime kabisa.
Yeah.
Aliwahi kuondoka Emmanuel Okwi akaenda Young Africans, aliwahi kuondoka Juma Kaseja akiwa prime kabisa akaenda Young Africans, aliwahi kwenda Kelvin Yondani, pamoja na wachezaji wengi kwenye historia na historia na historia. Chama ametoa mchango wake akiwa na Simba kwa time ambayo amekuwa pale. Ameleta impact kubwa, ni moja kati ya watu pia ambao wameleta mageuzi ya namna ya kutazama wachezaji wa kigeni na kuweza kuwaleta hapa nchini. Kama dili imekamilika ya kwenda Young Africans na Yanga wamemtangaza mchezaji kama wamemsign, Simba wamwache aende, wampe baraka zao na shukrani kwa kazi ambayo ameifanya Simba, aende akaitumikie Young Africans. Sioni hata sababu ya kutumia nguvu kubwa sana ya kutaka kumbakisha mchezaji ambaye amesha attempt kwenda kujiunga na timu nyingine, amesign na ametangazwa.
Mzee wetu Azim Dewji anakuambia anatakiwa Ronaldo huyu mmoja.
Unajua swala la Chama kucheza au kutokucheza tumwachie Gamondi.
Aha.
Yaani taarifa ifike tu kwamba Chama amejiunga na Young Africans. Swala la kucheza au kutokucheza ni swala la kocha Gamondi pale. Yanga kwa sasa ndio Real Madrid ya Bongo.
Ah.
Tumeona Real Madrid imekuwa na tabia ya kusaini mastaa. Hivi karibuni walimtambulisha Kylian Mbappe. Maneno kama haya yapo yanazungumzwa.
Yeah.
Pale kuna Vinicius Junior na Mbappe. Jamani, swala la Vin na Mbappe anayejua ni Carlo Ancelotti. Lakini taarifa ni kwamba Mbappe amejiunga na Real Madrid. Chama amejiunga na Young Africans. Swala la kucheza au kuto kucheza, nani anaanza na, yani hii shughuli tusimuingilie Gamondi kwenye benchi lake la ufundi.
Na kwa kukuongezea Oscar Adela, mpira wa kisasa unachezwa kwa nguvu kubwa sana, kama umeongezeka kasi.
Eh.
Kwa hiyo mara nyingi siku hizi hakuna first 11 kwa kocha mwenye akili. Mambo ya first 11 yamepitwa na wakati. Na umeona mitandao tangu asubuhi inawaumiza kichwa. Yanga ina mechi 30 za ligi. Ikifika hadi robo finali kwenye Champions League inaweza ikawa na mechi kama, ikifika kwenye Champions League kwenye robo finali inaweza ikawa na mechi kama 10 kwenye Champions League. Ina shirikisho. Ina mechi sijui Januari wataenda Zanzibar Mapinduzi. Makocha siku hizi wanachohitaji ni option. Yaani uwe na wachezaji wengi. Kuna injuries, kuna kadi, alafu kuna kumpumzisha mchezaji.
Yeah. Kitokea la kutokea huko vizuri.
Na ukiwa na wachezaji wote ambao ni bora, hiki kitu tumejifunza kwa hawa Yanga wenyewe.
Ile na Mamelodi.
Sawa, hawakuwa hivyo walipocheza mechi mbili na Mamelodi, lakini walimiss key players.
Yeah.
Ila kwa sababu kuna quality yao fulani wanayo, hadi wakatoka kwa kudhulumiwa kule South Africa.
Waliendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo watu siku hizi wanachohitaji ni options nyingi. Usiniambie kwa mfano hata mimi siwezi kuwapanga wote kwa pamoja.
Yeah.
Sasa mmoja anachoka dakika 60 anatoka huyu Aziz Ki anaingia Chama. Next match si anaanza Chama anaingia Aziz Ki. Yaani unabidi uwe na option, na hiki kitu ndicho ambacho nakitaka sana. Kwa mfano nimesikia Simba anasajili beki wa kushoto kwa Shabalala. Ndicho nachopaswa, tena asiwe backup, awe mchezaji ambaye siajabu ana kiwango sawa.
Akuja kuchallenge.
Kwa hiyo mechi hii anaweza akacheza Shaba. Akikosa mechi ijayo manake ametunza energy, atacheza mechi ya kesho kutwa au pambano jingine la Champions League. Mimi naziangalia timu yangu Arsenal msimu uliopita, moja kati ya sababu ukiniuliza, achilia ule ambao nilichoka mwishoni ule.
Ndio.
Hawezi kila mechi Saka lazima aanze na Odegaard. Wakati City De Bruyne hayupo anaanza Ilkay Gundogan.
Shughuli ile ile.
Shughuli ile ile mnakwenda ile. Sawa, De Bruyne ni mkali, lakini hata anayecheza ni world class.
Akishakuja mzungu ujue ni dalili za kuelekea kwenye ubingwa, mzungu kapona.
Ndo kapona, lakini huku tayari hawana mzungu, bado anakimbizana na Arsenal kwenye mbio.
Akija autoboy.
Hivyo ndivyo timu za mpira zinavyojengwa. Kwa hiyo mimi siwezi kupanga first 11 ambayo ina Maxi, Pacome, Chama, Aziz Ki. Hapana, kwa sababu kuna balance inaweza ikawa inakosekana kwenye ukabaji.
Haiwezekani.
Afu hao wote hapa hamna mwenye kasi, ile kasi haswa. Kwa hiyo labda kuna Yanga atasajili winga, unahitaji winga, lakini kwenye benchi lako unakumbuka kuna wakati ukiangalia benchi la City na wanaongoza 2.
Yani nilizungumza hapa wakati tunaanza kipindi leo. Yanga ndio timu pekee kubwa Tanzania kwa sasa.
Wanachokifanya Yanga ndio timu kubwa zote zinafanya duniani. Nimekutolea mfano hapo. Si unaona saizi na maoni ya Edo, anaona hawa wachezaji wanne wote wakicheza kuna kama balance inapungua.
Yeah.
Kuna game itakuja kubwa hapa, wataanza wote kwenye timu moja. Ndio maana nikasema swala la nani anaanza nani haanzi tumwachie Gamondi, lakini tabia za timu kubwa zote duniani ni kusajili wachezaji wote wakubwa kuwaleta kwenye kikosi.
Aachiwe kocha.